Wallahi ndugu zangu Waislamu, fama dhannukum birabbil alamina, kwani Allah tunamdhania aje? Atufanyie nini ndugu zangu Waislamu? Atuonyeshe aje mapenzi ndugu zangu? Atufanyie kingine kitu gani? Tumediriki wallahi Ramadhani na zinaa ya mwaka mzima. Kuna mtu anaishi mpaka anatembea ananuka janaba. Allah hakutazama yoyote, amemkirimu tena Ramadhani. Chukua na hii. Kuna watu matari kuswala huu msikiti anaona ni nyumba mpya na anaishi hapa hapa mwaka mzima, wallahi labda anaukumbuka siku ya Laidi ndo alikuja akauaga, lakini Allah anasema huyu ni mja wangu, acha nimuongeze, atizame utafanya nini ndugu yangu. Una fikra gani mwa hii Ramadhani ndugu yangu? Allah, una fikra gani mwa hii Ramadhani Muislamu? Muonyeshe na wewe Allah mapenzi ndugu zangu. Hal jazau lihsan illa lihsan, je, malipo ya wema si wema ndugu zangu Waislamu? Allah amekuonyesha na wewe muonyeshe wallahi. Lakini leo mtarawee njoo uone wallahi, njoo uone na tarawee zetu maskini nyepesi nyepesi, lakini pamoja na hivyo watu hawapo, kama kwamba mtu amekerahika kuingia katika mwezi huu wa baraka. Mtume anawaambia mnasahau kama yule kijana aliyekufa mwisho alidiriki Ramadhani akasali sijida za kutosha. Qalu bala, maswahaba wakasema ndio. Sikiliza neno zito lenye Mtume alimalizia hii hadithi ndugu zangu. Faqala sallallahu alayhi wasallama fama bainahuma abadu mimma baina samai wal ardi. Ya subhanallah, kwamba ujira ambao unawachanisha umbali wa thawabu ambao yule kijana aliyekufa mwisho anamshinda mwenzake, hata umbali wa mbingu na ardhi haufikilii. Mwaka tu mmoja Allah amemwacha, amemzidia. Hatujasema kwamba shahidi hii ni daraja ya chini, la, lakini kudiriki Ramadhani ndugu zangu, wallahi ni neema iliyokuwa kubwa. Jitazame Muislamu, wallahi una fikra gani? Jitazame Muislamu, ndio useme alhamdulillah adraktu Ramadan. Mwambie Allah nakushukuru Allah kuona nimediriki Ramadhan. Unaweza ukashangaa mwa huyu msikiti mzima akakosekana hata mtu hata mmoja aliyeanguka chini akasujudu kwa kuandama mwezi wa Ramadhan. Usishangae hilo jambo Waislamu. Msikiti nasema wa kujiamini, usishangae msikiti mzima akakosekana hata mtu mmoja aliyeporomoka chini akamshukuru Allah kwa kusikia Ramadhani mwezi umeonekana, kesho ni swaumu, magharibi mtu akaporomoka chini akasujudu. Usishangae ndugu zangu Waislamu. Aina nahnu, tuko wapi ndugu zangu Waislamu? Allah atufanyie aje, atufanyie nini waja wa Allah? Unasubiri kingine kitu gani? Ona hii Ramadhani ni zawadi exceptionnel ambayo Allah amekupa, zawadi isiyokuwa ya kawaida. Allah anasema ndugu zangu katika aya ambayo inapatikana katika surati Al-Hajj aya ya 5, lakini kwa mujibu wa dakika itanibidi niichukue mwishoni mwishoni wa aya kwa kuwa aya kidogo ni ndefu. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum. Sikiliza aya kufuata, wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilul umr likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Allah anatuambia wanuqiru fil arhami ma nasha, na tunakifanya kitoto kibakie kikae imara katika tumbo la mama, tunamfanya abakie imara, atulie yule ambaye tunamtaka, ila ajali musamma, mpaka siku ya kuzaliwa ili azaliwe vizuri. Au wengine tunatikisa, anaporomoka anakwenda, lakini Allah ndiye anahifadhi. Kisha anasema thumma nukhrijukum tifla, kisha anamtoa hali ya kuwa ni Mtoto mdogo, thumma litablughu ashuddakum, kisha mtu afikie umri wa kuinukia sasa. Lakini Allah anasemaje ndugu zangu, mipango ya dunia gisi ilivyo, wa minkum man yutawaffa, kuna wale ambao Allah ndugu zangu anawachukua mapema. Ndugu zangu Waislamu, kuna wale ambao Allah anawachukua mapema, anamchukua anamuondoa. Watu wamelala miaka miaka makaburini, miaka ndugu zangu, Allah, mlikuwa wote mnaishi mji mmoja, mnaishi nyumba moja, mwenzako wewe leo uko juu ya ardhi, mwenzako yuko chini, miaka miaka, ndugu zangu, amekaa kimya sana, ametulia, ametulizwa na nguvu za hali ya juu. Wa minkum man yutawaffa, kuna wale ambao tunawafisha mapema. Wa minkum man yuraddu ila ardhali lumur, na wako wengine tunawateremsha, tunawapeleka mpaka wanafikia katika umri wa udhalili, mtu anakuwa mzee mkongwe. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, mpaka mtu anakuwa hajui tena, haelewi tena dunia ni kitu gani. Ndugu zangu Waislamu, wa min ni'amillahi ala al-abdi almuslim, katika neema kubwa kubwa za Allah kwa mja wake Muislam, italatu umrihi ala taa, ni kuurefusha umri wake na yeye akawa huyo umri anautumia katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni neema ndugu zangu, na katika balaa na misiba, na kama mikosi ingekuwaga tungesema basi huyo mtu ana mikosi, ni yule ambaye Allah anampa umri mrefu na yeye ndiye anaitumia hiyo fursa ya kumghadhibisha na kumsirikisha Allah, anavuruga katika hii dunia. Awalam nuammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wajaakum an-nadhir. Hiyo ni surati Fatir aya 37. Allah anatuambia, je, hatukukupeni umri ambao ulikuwa mwenye kutosha, mwenye kufikiri afikiri, mpaka akakujieni mwonyaji. Wakafasiri baadhi ya wanawazuoni wafasiri wa maana an-nadhir kwamba ili neno an-nadhir akujieni mwonyaji, ashaibu alladhi huwa alamatu ala dunuwi alajal, ni pale unaanza kuona mpaka mvi wengine zinaanza kuchomoza. Hiyo ni alama inakuonyesha kwamba umesogea, umeisogelea ajali yako. Lakini unamkuta mtu bado anakaza kiuno, anainua mgongo tu, bado angaliki, hajafahamu. Mwingine bado kijana, akijisema kwenye kioo anajiona sawasawa, anaona kwamba bado angaliki, anasahau kwamba hata mimba zinaporomoka. Ona wenzetu wanapita transit, wallahi, anatoka tumboni keshajifia, yani hata dunia yenu hana shida ya kuitizama, anapita moja kwa moja, tunapeleka kaburini bila kuiona hata dunia. Wewe ambaye bado ungaliki unafikiria nini ndugu yangu Muislamu? Mshukuru Allah kwa kudiriki mwezi huu wa baraka, mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan. Useme adraktu Ramadan, alhamdulillah, nakushukuru Allah kuona nimediriki mwezi wa Ramadhan. Kam min mahbubin lana faqadnahu, ni wangapi walikuwa jamaa zetu, wapenzi wetu, leo hatuna nao tena. Ndugu zangu Waislam, na'lam annahu lan yaqifa fi sufufi tarawihi maana, tunafahamu vyema kwamba hatorudi eti tusimame wote katika hii Ramadhani kwenye safa. Kuna watu walikuwa nafasi zao tunazizoea kabisa, mtu anapenda kusalia upande wa kulia au upande wa kusoto, au anapenda ana sehemu yake umeizoea kabisa, lakini leo hayuko. Ukiingia msikitini hata roho haigongi ikuonyeshe kwamba fulana ameondoka leo, hatorudi, ili tushiriki naye tarawih. Wangapi tulikuwa tunachangia iftari, leo hawapo. Wangapi tulikuwa tunashindana kusoma Qur'ani, tunashindana tasbihati, tunashindana katika ibada. Allah amewachukua mapema. Mimi na wewe bado Allah ametuacha. Unafikiria nini ndugu yangu Muislamu? Ndio maana mshairi ndugu zangu akalia machozi, anasema maneno mazito, nimependa nimalizie kwayo hutuba yangu hii ndugu zangu. Akasema mshairi, ata Ramadanu faaqbil ya ukhayya ila rahmani wattabi'i nabiyya fahadha shahru sawmin faghtanimuhu wahatha as-sayra liljannati sa'ya.
Fahal min mu'tabir fakam min saimin qad ghaba anna, fakam min saimin qad ghaba anna, fahal min ibratin in kunta hayya, tazawwad bil fadaili waghtanimha, kafa dhanban wa israfan wa ghayya, kafa dhanban wa israfan wa ghayya, waqul ya rabbi, waqul ya rabbi ha qad ji'tu faghfir li dhunuban kuntu atiha maliya, dhunuban kuntu atiha maliya. Anasema mshairi, ata Ramadan aqbil aqbil ya ukhayya, kwamba Ramadhani imekuja, sogea ndugu yangu, tumwelekee Allah, ila rahmani wattabi nabiya, tumwelekee Allah mwingi wa huruma na tumfuate mtume. Fahadha shahru saumin faghtanimhu, umeandama mwezi wa Ramadhani, uitumie hiyo fursa. Wahatha saira liljannati saaya, na jikaze, kaza hatua, uharakie kwenye pepo, uitafute pepo, ukweli wa kuharakia. Fakam min saimin qad ghaba anna, wangapi tulifunga nao leo hawapo, wako ndani ya ardhi. Mazuri ya Ramadhani wanayaona kwa macho, lakini hawana uwezo hata wa kusema subhanallah, hawana. Ndugu zangu, wanatamani wangepewa fursa warudishwe duniani. Wakinitazama mimi na wewe, wakati mwingine wanaweza wakatushangaa, hao watu jamani wakoje? Wamedirika Ramadhani, bado angaliki masinema, bado wako maserik, bado wako mipira. Ona mtu anaingia Ramadhani hana programu yote, yani yeye jinsi anavyoishi ndani ya Ramadhani ndio vile vile alikuwa kabla ya Ramadhani, hakuna kilichobadilika. Watu wa Allah, Ramadhan, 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 umeidiriki ni fursa ndugu zangu. Wangapi tulikuwa nao hawapo. Fahal min ibratin in kunta hayya, je ndugu zangu hakuna mafunzo? Kama kweli wewe roho yako iko hai, tazawad bil fadail waghtanimha, tumia fursa kujipatia mazuri yanayopatikana ndani ya Ramadhani na mema yake, jitahidi. Kafa dhamban wa israfan wa ghayya, achana na madhambi. Mpaka Ramadhani mtu anachati mpaka saa 8 za usiku, mtu anachati masaa na masaa, anaikaa kwenye sinema za seria, hasa kina mama, masaa na masaa. Wengine anajua ati kuna hadithi yao eti imesema ya kwamba eti mtume alisema naumu saimi ibada. Hiyo sio hadithi ndugu yangu. Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa kulala eti mwenye usingizi wa mwenye kuswaumu ni ibada. Hiyo sio hadithi. Hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na mwendo wake, Ramadhani ni mwezi wa kujipinda, mwezi wa kumsogelea Allah tabaraka wa taala. Achana ndugu zangu na madhambi na kuruka mipaka, achana na mambo ya upotevu. Waqul ya rabbi, halafu unapenda kuombaomba dua katika mwezi, mbembeleze Allah, mwambie Allah, qad ji'tu faghfirli, Allah nakushukuru nimediriki Ramadhani, niko mbele yako Allah, nakuomba unisamee, nisamee ya rabbi, dhunuban kuntu atiha maliya, dhunuban kuntu atiha maliya, niko mbele yako Allah, nakuomba unisamee madhambi niliyokuwa nikiyafanya kwa muda mrefu sana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, hatuna la ziada, muda hautukubali.
Tungeeleza zaidi ubora wa Ramadhan, ya yale ambayo Allah ametukirimu katika huu mwezi. Miongoni mwa huu wakati tunazungumza, milango ya pepo imefunguliwa. Hakika ndugu zangu imefunguliwa wallahi kwa ajili yangu mimi na wewe. Milango ya moto waja wa Allah imefungwa, hakika imefungwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Milango ya rahma imefunguliwa kwa ajili yangu mimi na wewe, hakika kabisa imefunguliwa. Na kila siku magharibi wakati wa kufuturu kuna zawadi nono wallahi. Allah huambia malaika wenye walikuwa na registre, kitabu kimeandikwa ndani yake majina ya watu wa motoni. Yaani kama wangekufa kabla ya Ramadhan wangekuwa ni watu wa motoni. Lakini inapofika magharibi, Allah anaona jitihada na gisi umejipinda, anawaambia malaika fulani muondoe katika hiyo orodha. Anayafanya hayo mwezi mzima ndugu zangu wa Ramadhan mpaka siku ya Eid. Watukufu wa Islam, na sisi tuwe tayari tumuonyeshe Allah. Halafu Allah alijua kwa elimu yake kwamba ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam umri wao ni mfupi sana, baina ya 60 na 70, na kuna wenzetu walioishi huko wanaishi miaka 900. Mtu anakufa na miaka 600, watu wanalia ya kwamba amekufa ni kijana, bado meno hayajaenea kinywani, miaka 600. Akatukirimu na sisi ummatu Muhammad, usiku mmoja khairun min alfi shahr. Usiku mmoja ndugu zangu ni bora kuliko ibada inayofanywa katika miezi 1000. Subhanallah ndugu zangu, hizo zote ni zawadi zinapatikana ndani ya huu mwezi. Kwa hivyo nasi tusimame tu imara ndugu zangu. Sina budi kuzipeleka sala na salamu kwa mbora wa viumbe kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amrillah wa hubban li rasulihi naqul allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha, ati nufusana taqwaha, ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma taqabbal minna siyamana wa salatana wa du'aana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatana ya ilahi al-awwalin wal akhirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salah.